Zangu, siku ya leo natamani tukajifunze somo linalosema thamani ya maisha ya mwanadamu. Somo hili linalenga kujua asili ya kwetu sisi wanadamu, tujitambue wenyewe tumetokana na nini, na tuone kwamba kila mmoja apate muda wa kujitafakari kwamba jinsi anavyoishi, je, inaendana na thamani yake? Kabla sijaendelea mbali, nikisema mfano tuchukulie kitu cha thamani ambacho tunaweza kusema dhahabu. Kwa sababu dhahabu ni kitu cha thamani, hakipatikani mpaka tujue asili ya dhahabu ni wapi. Ndio maana unaweza ukawa unapita kwenye ardhi, kumbe chini yake kuna dhahabu, wewe hujui. Lakini wale ambao wanajua, wana vipimo maalum kujua, wanaweza kapima na kuangalia na kuona kwamba okay, hapa kuna dhahabu. Haipatikani kirahisi. Kwa sababu gani? Huwezi ukaikuta kwenye mazingira ya ovyo ovyo, kwenye miamba na kwenye nini ndio unaweza ukaikuta hiyo dhahabu, unaweza ukaikuta hiyo almasi sehemu ambapo ni wachache wanaweza wakaikuta. Kwa nini? Ni kwa sababu ya thamani yake. Kwa hiyo lazima na mwanadamu tujifunze, tujue thamani zetu, na kila mmoja ajue thamani yake, aone sasa mazingira anayoishi, maisha anayoishi, sehemu mambo anayoyafanya, je, yanaendana na thamani yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tujifunze vizuri, twende pamoja kwenye kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza mstari huu wa 26. Biblia inazungumza, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapa Bwana Mungu baada ya kumaliza uumbaji wa vitu vyote, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, utaona jinsi Mungu alivyoanza akasema na iwe nuru, na akaanza na kuumba vitu vyote. Sasa baada ya kuumba vitu vyote vya duniani, Mungu akasema sasa tunahitaji kumtengeneza mtawala. Sasa mtawala hawezi akatawala pasina sifa ya kiungu ndani yake. Ndio maana akasema sasa, ili atawale vyote na maajabu ambayo nimeyafanya, lazima awe na tabia ya kiungu, kwa sababu pasipokuwa na tabia ya kiungu hakuna kutawala. Maana tunaamini kwamba mtawala na mfalme ni Mungu peke yake. Kwa hiyo akagawa ufalme, akagawa utawala kwa mwanadamu, ili huyu mwanadamu atawale vyote. Ndugu zangu, pasipokuwa na uungu ndani yetu hatuwezi tawala, hatuwezi tiisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende pamoja. Kwa hiyo katika mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28, Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo hapa tunaona sasa Mungu baada ya kufanya huu uumbaji, Bwana Mungu akawabariki, akaambia jambo la kwanza, zaeni ili muongezeke. Kusudi la kuzaa ni kuongezeka. Halafu akasema mkatiishe na mkatawale. Kwa hiyo ni mambo kadha wa kadha ambayo Mungu aliachilia kwako wewe, aliachilia kwangu mimi. Na haya ni mambo ambayo tunapaswa kuyaishi katika ulimwengu tulionao. Sasa swala la kujiuliza, ukikaa ukajiuliza kwamba hivi mimi ninatawala kwa namna gani? Ninatiisha nini? Kwa nini? Mbona kila siku nateseka, kila siku nahangaika, nikitamani kufanya jambo fulani siwezi. Nini ni wapi nimekosa? Ni wapi ni utawala wangu umeondoka? Ni nini? Ndipo sasa tunapokwenda kurejea katika kitabu cha Mwanzo hiki sura ile ya pili. Tujifunze kitu ambacho Mungu alikiweka kwa huyu mwanadamu. Katika sura ile ya pili mstari wa 16, Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu ambaye alimuumba sasa, akamwagiza akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, matunda yote waweza kula. 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu atusaidie. Mungu akamuumba mwanadamu, akampa utawala, akamwambia atiishe. Lakini Mungu hakuishia hapo, akampa na kitu cha kuzingatia. Mungu akampa agizo huyu mwanadamu. Mungu akampa jambo la kufanya kwamba sambamba na nimekupa ule yote, lakini nimekupa katazo ambalo hupaswi kulifanya. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwanadamu nimekuumba ukiwa na tabia ya kujua mema. Mimi niliumbwa ili nijue mema, sikuumbwa ili nijue mabaya. Kwa design ambayo Mungu ameitengeneza kwa mwanadamu, amemtengeneza mwanadamu awe anajua upande mmoja tu, ni mema. Kwa hiyo asili yangu mimi sikuumbwa ili nijue mabaya. Kwa akaambia hivi, sasa katikati ya mambo nimeumba yote ni mema, lakini nimeumba mti. Huo mti sio mbaya, ila huo mti utakufanya kujua mema na mabaya. Sasa kwa kuwa wewe umeumbwa ili ujue mema, ukishakula tunda hilo utajua mabaya pia. Hapo ndipo pataanza maisha kubadilika, kwa sababu mwanadamu huwezi ukaishi mema, huwezi ukaishi mabaya. Kwa lazima tu utajikuta kuna mahali umeangukia, aidha kwenye mema, aidha kwenye mabaya. Sasa kwa sababu mimi niliumbwa ili nijue mema, ndio maana Mungu akanikataza nisikule yale matunda. Lakini angalia kwenye sura ile ya tatu. Kwenye sura hii ya tatu ukisoma vizuri mtazamaji, kuanzia mstari wa kwanza utakuja kuona yule nyoka mwelevu anamfata Hawa, akamweleza kwamba, hebu tusome tuangalie udanganyifu jinsi ulivyo. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, akaanza na ati. Sentensi hii inataka kuthibitisha kwamba kile ambacho Mungu alimkataza, je, huyu mwanamke, huyu mwanadamu anaelewa nini? Akasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Ukisoma vizuri sura ya mstari wa 6 na wa 17 kwenye sura hii ya pili, Mungu alisema matunda yote, lakini akasema, nitarudia, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile. Hajasema yote, lakini kuna katazo ambalo Mungu alilisema. Lakini huyu nyoka alikuja kwa akili kumtazama huyu mwanadamu kwamba je, anaelewa nini kuhusu hilo katazo, kuhusu hilo agizo ambalo Mungu amelisema. Mwanadamu anaelewa nini? Nyoka akapindua, akasema mmeruhusiwa kula yote. Sasa mwanamke kwa sababu alikuwa anajua, akasema, mwanamke akamwambia nyoka, ule mstari wa pili, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, twaweza kula kabisa, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Mungu alisema matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Na Hawa anajua kabisa kumbe hili ni katazo, kwa sababu siku tukila tutakufa. Mungu alimuumba mwanadamu aishi, wala kifo na chanzo cha kufa cha mwanadamu ni matunda haya. Kwa hatukuumbwa sisi ili tufe, tuliumbwa ili tuishi kama watawala. Sasa ukiendelea mazungumzo ya mwanamke Hawa pamoja na nyoka, mwisho wa siku utakuja uone Hawa anakubali kukeuka, kuasi agizo la Mungu. Ndipo sasa dhambi inaingia katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anabadilika mfumo wa maisha, kujua sasa mema na mabaya. Na kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu ili aishi kwenye bustani ya Eden, ale na vitu vyote viko Mungu amemwandalia mwanadamu. Sasa kwa sababu tayari huyu amejua mema na mabaya, hastahili tena kuishi kwenye bustani ya Eden. Lazima aondolewe, aende kwenye sehemu ambako ataweza kuishi akijua mema pamoja na mabaya. Sasa chanzo cha mabaya ni pale ambapo mwanadamu aliruhusu kukeuka lile agizo la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila jambo katika maisha lina masharti yake na lina kanuni zake. Usipokwenda